Tuko naye bwana Issa.
The Lion King.
Mambo vipi bwana?
Issa Champion.
Fresh kabisa.
Uko bie?
Niko fiti vibaya.
Anaitwa Coolman.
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 Bana, mimi swali la kwanza. Kwa sasa hivi una program maalum kwenye masuala ya misosi, kupumzika. Yaani kuna mtu ambaye anaratibu mazoezi, yani shughuli zako, kupumzika, kulala, shughuli zako kuziratibu kwa sababu inawezekana shughuli zikawa nyingi.
Kitu muhimu. Vipimo vya mazoezi pia.
Mazoezi kwamba sasa hivi unaelekea hapa, umeshafanya pumzi sana, sasa wakati labda kuanza kujifunza ufundi na mbinu na kadhalika.
Punching.
Kuna mtu ambaye anafanya hii kazi?
Management yangu ipo fiti na imesimama vizuri na nisimamia. Chakula napata vizuri kwa utaratibu. Alafu isitoshe na mazoezi sasa hivi, unajua ng'ombe anenepi siku ya mnada.
Course.
Kwa hiyo mazoezi sasa hivi mimi nishamaliza. Sasa hivi tunapiga soft tu. Tunajiandaa kuingia kwenye kazi yenyewe. Na jambo lingine, na bahati nzuri wageni wetu nahisi wameshaingia. Leo nimepata taarifa kuwa wako Dar es Salaam tayari. Kwa kuanzia kesho nahisi wataanza kuwaona kwenye vyombo vya habari na nini hivyo.
Natamani kufahamu Yobi ni bondia ambaye yuko juu kidogo katika takwimu za boxing kwenye box rank. Na yeye ni international boxer. Kuna namna ambavyo mnatumia clips labda kwa maana mikanda ya video kufanya study, yani kujaribu kumtazama the way ambavyo huwa anacheza ili mpate kujua staili zake za kucheza, iwatengenezee nafasi nyingi nzuri ya kutafuta mbinu za kukabiliana naye na mwalimu.
Ni kweli bondia lazima sometime namwangalia YouTube, unaangalia fight zake ambazo amecheza, uone kama anacheza anaingia ndani au anatoka nje. Umeona? Kwa hiyo lakini kocha mzuri ni yule ambaye anakutrain, anakufundisha kucheza na kila bondia yote utakaye kutana naye. Nikiwa namaanisha kwamba mimi sina mashaka na kocha wangu, kanifundisha vizuri, amenitrain kupambana na kupigana na kila bondia yote nitakayekutana naye, awe anakuja, yani kwa maana yake awe anaingia ndani, na awe
Kwa maana ya kushambulia,
awe anatembea, amenifundisha kutembea, awe anazunguka na seko pia amenifundisha.
Mtu labda anacheza sana na kamba.
Kwa hiyo kiufupi niwaambie wana Kahama na Watanzania kwamba hata ina haja kuangalia klipu za Yobi. Mimi najiamini nitafanya kile ambacho nimefundishwa na kocha wangu, pamoja na kuwa yule ni bondia mkubwa na ni mzuri, lakini sina mashaka na kile nilichopewa na kocha wangu. Tutegemee ushindi.